Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kukutana leo katika siku hii kubwa ya kihistoria. Lakini nichukue pia fursa hii kumshukuru sana Chief Executive Officer, my brother Sisao Konta from Aga Khan, with all the leaders of Aga Khan that are here today. Thank you very much for making this happen. Nichukue pia fursa hii kumshukuru mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Andre Mtine pamoja na watendaji wote ambao wameambatana. Kwa kipekee kabisa, ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa kwa jukumu moja la kusaini makubaliano kati ya klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa taifa letu la Tanzania, pamoja na taasisi kubwa ya afya barani katika taifa letu la Tanzania lakini pia duniani, la Aga Khan. Taasisi kubwa hizi mbili leo zinakutana pamoja kusaini makubaliano ya partnership ya kimahusiano. Makubaliano hayo yatakayokwenda kuwa na faida kubwa zifuatazo. Ya kwanza ni kujenga afya bora kwa jamii yetu kwa ujumla kwa kuwa na programu kadhaa zitakazoweza kuleta elimu ya afya kwa wananchi, wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia taifa kwa ujumla. Wote mnafahamu ukubwa wa klabu ya Young Africans katika kuleta msukumo wa kijamii especially kwenye maendeleo ya jamii, na moja katika eneo muhimu ambalo kwetu sisi tumeliona ni eneo la afya, na kama hatutakuwa na wanachama na taifa ambalo halina afya, hata maendeleo ya michezo kwenye taifa letu, lakini maendeleo ya taifa kwa ujumla hayatakuwepo. Kwa hiyo tuliona tutengeneze partnership hii ili iweze kutupa sisi nafasi ya kubeba ajenda za kiafya zitakazoweza kuinufaisha jamii. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili katika makubaliano yetu haya ni mahusiano yatakayofanya wachezaji na watendaji wa klabu ya Young Africans kuhudumiwa katika hospitali hii ya Aga Khan. Tunayo taratibu kubwa kila mwaka ya kufanya medical examination kwa wachezaji wetu ambao ni mandatory kisheria na kanuni za mpira kushiriki michezo wakiwa na afya yenye utimilifu, na taasisi ya Aga Khan ndiyo itakayobeba dhima ya kujali afya za wachezaji wetu kuanzia hivi sasa. Eneo la tatu ambalo litakwenda kujenga mahusiano katika mkataba huu ni eneo la afya ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans ambao ni halali kwa maana ya wanachama waliolipa ada zao. Hili ni eneo muhimu sana. Nafikiri mkurugenzi pia ameligusia kidogo kwenye discussion yetu wakati tunatengeneza partnership hii. Tuliweka umuhimu mkubwa wa kuhakikisha wanachama wetu wanapata kipaumbele. Na hivi leo niseme sasa proudly kwamba mwanachama wa klabu ya Young Africans atakayekuwa na kadi yake ya wanachama wa Young Africans ambayo ni hai ataweza kutibiwa katika hospitali zote zilizotajwa hapa za Aga Khan kwa punguzo la bei. Kutakuwa kuna special consideration ya punguzo la bei kwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Na niseme tu punguzo la bei litaendana na matumizi ya huduma ambazo wamezipata pale katika kituo hicho. Kama tulivyosikia, Aga Khan wana hospitali kubwa mbili hapa Dar es Salaam ambayo iko tuko hapa kwenye jengo hili, na Mwanza ambayo imepelekwa sasa hivi kuwa na hadhi ya kuwa hospitali ya mkoa. Lakini kuna vituo vya afya 27 across the country. Mwanachama wa Young Africans, nenda katika kituo chochote cha Aga Khan kilichokuwa karibu na wewe, pata huduma, na wakati kabla hujalipa bili yako, onyesha kadi yako ya Young Africans, utapata punguzo la gharama ambazo utakuwa umezitumia kwenye matibabu hayo. Hii ni faida kubwa kwa wanachama wetu. Tunataka wanachama wenye afya, lakini hakuna mtu anaweza kuzuia maradhi. Maradhi ni haki ya Mwenyezi Mungu, ameipeleka kwa viumbe wake wote. Kwa hiyo tunapopata changamoto ya kiafya, wanachama wa klabu ya Young Africans, sasa kimbilio lenu ni Aga Khan Hospital, na mkifika pale mtaweza kuhudumiwa, na ziada ya hapo mtapata punguzo katika gharama zenu. Liko swali ambalo linaweza tukajiuliza tukasema, wote tunafahamu if you're talking about health services across the country, taasisi namba moja ukitoa hospitali zetu za serikali ambayo inaheshimika kwenye eneo la afya ni Aga Khan. Hakuna mjadala kwenye hilo. Kama ilivyo kwenye ubora wa football, hakuna club kama Young Africans hivi sasa. Sasa inapofikia wakati huo, watu wanaweza wakasema inakuwaje Aga Khan tunaifahamu kama ni taasisi bora ya afya, Lakini taasisi hii ina gharama kubwa za kigharama. Yaani wote pia tunafahamu kwamba Aga Khan kwenye picha kubwa ni hospitali ghali. Nataka niwatoe wasiwasi wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Aga Khan wamekuja na concept tofauti hivi sasa. Hapo zamani wakati wakiwa na hospitali moja kubwa kweli ilikuwa ni expensive. Lakini sasa wamekuja na categories kadhaa za hospitali. Leo Aga Khan ipo maeneo ya Tandala. Leo Aga Khan iko Mbagala. Leo Aga Khan ipo Kigamboni. Maeneo ambayo naweza kusema sio yenye uwezo mkubwa wa kubeba gharama za kimaisha. Na concept hii Aga Khan walioanzisha inakwenda kuwafikia watu hao katika maeneo husika, na wamefanya research kujua lifestyle ya watu hao katika hayo maeneo wanaojenga hospitali, uwezo wao wa kifedha. Kwa hiyo Aga Khan iliyokuwepo Mwananyamala au Tandale, gharama zake haiwezi kuwa ni sawa sana ya Aga Khan headquarter. Lakini kitu kizuri ambacho nimejifunza ni kwamba Aga Khan kuna circulation au rotation ya specialist. Kwa specialist anaweza kuwa hapa headquarter leo, kesho kamkuta yuko Tandale. Lakini kitu kizuri ni kwamba gharama utakayochajiwa hapa Aga Khan kama headquarter haitaendana na gharama utakayochajiwa ukiwa pale Tandale. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wanachama. Tukiona kituo cha Aga Khan kwenye eneo husika, tutambue ya kwamba eneo hilo linaendana au Aga Khan katika eneo hilo gharama zake inaendana na maisha ya watu waliokuwa kwenye eneo hilo. Lakini kitu kizuri, huduma zao zinabaki kuwa katika standard ile ile. Huduma utakayopata Aga Khan headquarter utakwenda kuipata Kigamboni, utakwenda kuipata Mbagala, utakwenda kuipata Tandale. Kwa ndugu wanachama, tusihofie sasa gharama za Aga Khan tutakapokuwa tumeiona. Lakini la pili, tusisahau punguzo ambao tunakwenda kulipata kutokana na huduma tutakazozipata hapa. Na niwathibitishia kwamba huduma hizo zitakuwa bora kama jina la Aga Khan lilivyo, na sisi pia tuhakikishie Aga Khan Hospital ya kwamba wanachama wetu ni wasikivu, watakapopata ujumbe huu siku ya pili watakwenda kupata huduma Aga Khan. Lakini ziada ya hapo, nichukue fursa hii pia kusema hii ni moja katika faida kubwa ambayo mwanachama wa Young Africans anaipata. Tunaposema wanachama wa Young Africans walipe ada zao na kujisajili kuwa wanachama, hilo ni eneo moja la kuisaidia klabu yao kwenye maendeleo. Lakini sisi pia viongozi tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ya uwanachama. Usiwe mwanachama ambaye tu unalipa ada, hakuna benefit nyuma ya uwanachama wako. Tunataka tujenge benefits nyuma ya kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Na hili la leo ambalo tunaenda kulisign la kupata huduma ya afya kwa punguzo, maana yake ni faida kubwa kwa mwanachama wetu. Tunakujengea thamani ya kuwa mwanachama wa Young Africans. Tunataka tutengeneze mfumo ambao mwanachama ataweza kuinufaisha klabu yake kwa kulipa ada, lakini in exchange to that, kitendo chake cha yeye kuwa mwanachama wa Yanga aendelee kunufaika na huduma au partnership ambazo Young Africans inazitengeneza. Tungeweza kuishia tu kupata huduma ya viongozi au wachezaji wa klabu ya Young Africans kuhusiana na hii partnership ya Aga Khan, lakini tumekwenda mbali kuhakikisha wanachama wetu nchi nzima wananufaika na partnership hii. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanachama wa klabu ya Young Africans kulipa ada zao, na wale ambao hawajawa wanachama waanze kuona thamani sasa ya kulipa ada yao. Nikisema katika hali ya kawaida ada yako ni shilingi 24,000 kwa mwaka, umeenda kuijenga klabu yako, lakini 24,000 hiyo ni punguzo dogo tu utakaweza kulipata kwenye huduma utakayopata kwenye hospitali ya Aga Khan. Kwa nini sasa usijenge klabu yako na upate upande wa pili ukapata huduma ya punguzo ya huduma za kiafya? Na sio tu hivyo, niwathibitishie wanachama tutaendelea kujenga partnership kubwa zaidi ya hii zitakazokuja ili zimfanye mwanachama aendelee kunufaika kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Mwisho, nichukue fursa hii kuwapongeza sana Aga Khan. You guys are doing very well. The establishment of 95 years is not a joke. And you've been consistently doing very well in terms of providing a better healthcare in the country. And you are, naweza kusema ni kimbilio la watu wote inapofika eneo la afya. Na hivi karibuni Aga Khan Hospital itazindua jengo lake jipya la kansa. Kama alivyosema mkurugenzi, ndio eneo peke yake ambao walikuwa hawatoi huduma hiyo. Sasa watakwenda kufungua huduma ya kansa ambayo jengo lake tutaliona next to the main building inajengwa, na ni sehemu ambayo inaenda kuisaidia serikali ya Tanzania katika Wizara ya Afya na huduma za kiafya ambazo zimekuwa ni challenge katika taifa letu.
Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze Aga Khan kwa expansion ambayo mnaifanya, na hii ni huduma kwa Watanzania. Mkurugenzi amenigusia akisema kwamba eneo hilo la kansa linalojengwa litafungua milango kwa watu wote. All the patients in Tanzania should be treated under that roof regardless of the cost of hizo gharama za kansa na matibabu mengine. Niwapongeze sana Aga Khan.